Hatma ya mechi mbili za raundi ya pili ya Kombe la Shirikisho la Azam Sports zilizoshindwa kufanyika Disemba 21 mwaka huu itafahamika Disemba 29 baada ya waendeshaji wa mashindano haya TFF kukaa na kupitia ripoti za waamuzi. Mechi hizo ni ile ya Abajalo FC ya Dar es Salaam dhidi ya Tanzania Prisons ya Mbeya na Mvuvumwa FC ya Kigoma dhidi ya JKT Ruvu ya Dar es Salaam zilizoshindwa kufanyika kutokana na baadhi ya wachezaji wa Abajalo na Mvuvumwa kukosa leseni. Mkurugenzi wa mashindano wa TFF Ephraim August ameiambia Mshike Mshike Viwanjani kwamba uamuzi huo ni lazima ufanyike mapema ili mechi hizo zisiathiri raundi ya tatu ya mashindano hayo inayotaraji kuanza Januari 26 mwaka huu.
Kwanza labda nikufahamishe kwamba kushiriki mashindano ya shirikisho ni kikanuni ni lazima kwa kila timu ambayo imepangwa kushiriki. Kwa hiyo kwa zile timu ambazo hazikucheza michezo ambayo haikuchezwa, tumepata ripoti kutoka kwa maafisa wetu waliokuwepo viwanjani, Matchcom, ripoti za referee tunazo. Siku ya Ijumaa tarehe 29 kamati ya mashindano itakaa, itapitia zile ripoti, pia itarejea kanuni za mashindano ya shirikisho, itatoa maamuzi. Kuna adhabu mbalimbali ambazo zinatolewa kwa timu zinapogoma kushiriki, lakini kamati itapitia ripoti zile, kisha pitia ripoti itatoa maamuzi kulingana na kanuni za michuano ya shirikisho.
Lakini kwa mujibu wa zile mechi ni kwamba hakuna timu iliyogoma, timu zote zilikuwepo na kilichoshindikana ni leseni ambazo ziko TFF. Baadaye ikibainika kwamba makosa yalikuwa ya TFF, hatua nini TFF inaweza kuchukulia?
Labda nikufahamishe tu kila timu ina wachezaji na kila timu ilifika. Kwa hiyo michezo haikufanyika kama ulivyoniambia, timu zilikuja na zilikuwa na wachezaji, lakini michezo haikufanyika. Kwa hiyo kamati itapitia kwa nini michezo haikufanyika, kwa sababu hizi timu, labda nikukumbushe tu, hazijaanza kucheza ile siku ya mchezo, zilikuwa zinacheza, ziko kwenye ligi zinacheza. Kwa hiyo zina wachezaji, zimecheza nao kwenye ligi. Kwa hiyo kama zinafika pale zinasema wachezaji hawana leseni, ni tofauti sana, kwa sababu tusingeruhusu wacheze kwenye ligi bila kuwa na leseni.
FC na Mvuvumwa FC ambazo ndizo zilizokuwa na wachezaji wasio na leseni zilitupiwa lawama na ziliitupia TFF lawama kwamba leseni walizonazo licha kuomba kwa muda mrefu hizo leseni kwa vilabu hivyo.